Wakapiga chenga hiyo ya kwanza, hapo walifanikiwa.
Chenga
Ndio maana wao walicheza kwa akili kuipossess Simba isipate goli, wao wafanye counter attack press, ndicho ambacho kifanya Yanga Afrika.
Sasa kwenye hiyo akili ya kubwa hiyo ambayo umeizungumza ya kipindi cha kwanza na tukaondoka bila bila, nani amepiga tiki kwenye mkocha wake kati ya hao makocha wawili?
Alipiga tiki ni Romain Folz kwa sababu aliweza kuwazuia Simba wasio hatari.
Sahihi sana.
Unajua hata kumwangalia Steven Desse Mukwala amekanyaga eneo la 14 zone mara tatu peke yake.
Sahihi, sahihi kabisa,
Maana ni mara chache sana kwa mshambuliaji kukanyaga hilo eneo. Kama unakanyaga mara tatu maana yake huwezi kufunga.
sahihi,
Muda mwingi anakanyaga juu ya box. Unaona juu ya box kwenye cycle of arc.
Bwana, kwa jinsi alivyoeleza na 5,000 ya kumtunza Dr.
Umeelewa? Kwa maana yake hata Mukwala hakuwa bora kwa sababu ya ubora wa Baka na Dickson Job.
Mo. Dr. Mo, kaka shika.
sahihi kabisa, pokea
Shika, umeeleza vitu muhimu sana.
Aliweza kumkaba vizuri. Maana yake alifanyia man to man marking, zone marking na ile box to box marking.
sahihi,
Na ndio maana unaona mipira mingi ambayo alikuwa anaipata namba 10 ambayo Jean Charles Ahoua ilikuwa haina pa kwenda kwa sababu tayari Dickson Job na Ibrahim Bacca wameshamteki cover nani? Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo Steven Desse Mukwala alikuwa ndani kama useless, hatumiki. Na ndio maana mimi nikasema walau wa mwalimu angemtoa sababu mapema.
hatumiki
Ile first two half angetoka Mukwala akaingia mchezaji mwingine ambaye angekuja kuleta baba ushindani kama Selemani Mwalimu.
sahihi.
Muda ambao amecheza miaka 10 kuna kitu kidogo amekionyesha, unaelewa, kwenye eneo la mbele. Hapo ndipo sisi tumekwama. Ukiangalia tumepata nafasi nne, tumeshindwa kuzitumia zote kwa magoli. Kuna nafasi moja mpaka Kipteni Simona kampa Diarra, zilikuwa mbili. Kuna nafasi moja pia Mkwala, Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe,
Kwa hiyo sisi kama safu yetu ya ushambuliaji ingekuwa leo bora, walau labda tungepata magoli, lakini tulikuwa butu kwenye safu ya ushambuliaji, hasa kukosa umakini.
sahihi.
Hapo ndio hapo tumefeli. Kwa hiyo mwalimu Fadlu ameangalia, arudi kwenye mazoezi, afanyie homework vizuri, ili tunapokuja tena kwenye ligi kuu kukutana na nyinyi, makosa haya tunaonyesha leo walau yapate majibu.
Fadlu huu ni mchezo wake wa tatu kwenye kukutana na Yanga na anafungwa yote.
Watatu wanafunga. Yes.
Mchezo wa nne anakutana na Young Africans na anafungwa yote. Homework ambayo ameifanya ndani ya dakika 45 kocha wetu Romain Folz, ambapo kama uliona kwenye eneo la midfield alikuwa anacheza Azizi Andabwile, anacheza Duke Oga Abuya, alikuwa anacheza na Mudathir Yahya, timu ambayo ilikosa creativity, yani midfield ambayo ana uwezo wa kucreate nafasi na kuweka mipira kuvunja katika ngome za mpinzani, hata pasi ambayo mbele anaweza kawa mtu mmoja akavunja mistari.
Asingambo huyo. That's haya. Interview wala kwenye interview.
Second half mwalimu aliliona hilo tatizo na akalitatua. Tatizo ambalo wewe uliliona kipindi cha kwanza ndani ya Simba Sports na mwalimu wenu akashindwa kulitatua. Kipi ubora wa kocha wenu uko wapi?
Ndio maana nikasema leo mwalimu wetu alifanya ile tunasema delayment substitution. Yaani alichelewa kufanya sabu kwa wachezaji ambao tayari walionekana wameshapwaya kutimiza majukumu yao. Mwalimu Romain Folz aliona mchezaji fulani tayari ameshafanya delayment, ameshapwaya, ni mtoni muingize mtu mwingine ambaye atalipa work rate 100%.
Jicho la haraka.
Sisi kwetu akachelewa, akaja kufanya sabu dakika 75 kuelekea 80, kitu ambacho huwezi kufanya kitu. Ndio maana hata walioingia hawakuwa na positive impact. Hicho ndicho ambacho naona mashabiki wengi jukwani walipigia kelele kwa mwalimu pamoja na ubora ambao anao, lakini amechelewa leo kufanya sabu, maana matatizo aliyalea yeye.
Dr. Mohamed, Young Africans umeiona na Mohamed Doumbia amepata dakika 45 tu za second half.
Yes. Nimeiona. Yes.
Naamini kwenye jicho la football unaamini kabisa tutakapokutana na nyie kwa mara nyingine, yule mwanaume hawezi kuanzia benchi.
Ni hivi. We all agree kwamba ili uwe bingwa nchini lazima umfunge Yanga, kwa sababu ndio mwenye makombe yake.
Sahihi.
Hata leo yeye ameleta hili kombe kukabidhi, kama angefungwa ina maana kushinda ametetea. Kwa hiyo ili ulipata hili kombe ilikuwa lazima tumfunge
Tumeona nao nyumbani.
Yanga
Yanga.
Na kwenye Premier League the same.
Kwa hiyo hata kwenye Premier League ili tupate ubingwa lazima tumfunge.
Yanga
Inawezekana Yanga kashinda mechi zake zote, Simba kashinda mechi zake, sabakia mechi hizi ndio zitakazoamua bingwa.
zote mbili.
Msimu uliopita mimi nimewapa ubingwa kwa alama 6.
Sahihi.
Maana mechi mbili ambazo Simba amepoteza, Simba amepoteza mechi mbili tu katika mechi 30. Ni mechi ambazo zimefungwa na Yanga Afrika.
zote.
Kwa hiyo hii tufunge, tushinde, tupate ubingwa, lazima tufanye homework ya kutosha ya kuwafunga nyinyi. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids ambaye anataka kufanya homework saizi ni namna gani ambavyo ya kumfunga Yanga Afrika
Akili kubwa sana Dr. Mo.
Sasa mpe somo
kwa ubora ambao wanao, namna gani ambavyo atafanya distraction kubwa ili tupate matokeo dhidi ya Yanga, kwa sababu tunajua tukutana timu zingine tayari huko tushavuka, tuwafunga. Ili tuwe mabingwa atupe taji Yanga, lazima tumfunge Yanga. Umeelewa?
na kwenye timu leo umemwona Komejic hayumo kabisa.
Ndio kitu ambacho mwalimu Fadlu anataka.
Kwambia na Mohamed Doumbia, akumbuka mechi inayofuatia hatakuwa kwenye sehemu ya dakika 45, atakuwa kwenye dakika
Doumbia mimi kwa weledi wa mpira nilionao ni mchezaji, is a good player. Ni mchezaji mzuri.
AI.
Mimi simwite yeye, ila ni is a good player.
Yes.
Artificial intelligence.
Ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, Ana uwezo mzuri wa kupiga pass, ana uwezo mzuri wa ku dribbling with speed, with anticipation kwenye maeneo mengi, ana uwezo wa jicho la kuona hizi key passes. Yaani mtu kuna mmoja alipeleka katikati, bahati mbaya ilikuwa sio, ilikuwa goli ile, unajua. Bahati mbaya kuna foul ilifanyika, maana tunasema ile ni jicho la kuona wapi mashimo yapo, upitishe mpira.
Sahihi. Ndio.
Ni mchezaji mzuri kwa kuizoea ligi, atakuwa mchezaji hatari sana. Kwa hizi timu za kawaida hizi atafunga sana. Kwa hiyo to me tuna homework kubwa ya kufanya ili kurejea kwenye ubora sisi tunaotaka.
Wajua boli.
Kumbuka Simba hii ni Simba mpya ambayo 85% ya kikosi chetu ni kikosi kipya. Yanga Afrika 90% kikosi kile kile, isipokuwa maingizo matano mpaka sita tu ndio wachezaji ambao wamewekwa hapo. Maana yake timu yetu inahitaji muda kidogo, it need time ili iweze kujijenga, ipate muunganiko mzuri. Hata ukiangalia leo namna ambavyo wanacheza pattern na wanacheza Kagoma na Kante haimatch kama mmeangalia, maana yake hakuna good chemistry ambayo ipo.
Bado. Na haiwezi kulipa ile kweli.
Kwa hiyo they need time wao hawa watu wasomane, wajuane kimifumo ili waweze kutupa the reference ambayo tunaitaka. Hata ukimwangalia Selemani Mwalimu baada ya kuingia alikuwa peke yake, alikuwa ana lack co-assistance, maana yake akiwa na mpira hana mtu wa kumpelekea. Akiwa kwa position nzuri baadaye positioning hana mtu wa kumletea mpira. Maana yake hiyo ni kitu kinaita lack of good chemistry ya kikosi. No, we need time, tunahitaji muda. Hii ni somo mwalimu atakiwa achukue, twende mazoezini, wachezaji wazoeane, ili turudi ligi kuu kuanzia wiki ijayo tukiwa imara na tuweze kuonyesha sayansi ya mpira ambayo kila mmoja atapata matokeo mazuri.
Kwa watu wa boli najua watakuwa wamekuelewa vizuri. Tuna deserve kushinda leo?
Mmedeserve.
Tuna ushindi wa halali leo?
Mmeshinda kwa sababu mmeingiza mpira wa vuni ambao umekubaliwa. Sisi tumepata nafasi zaidi ya 4, tumeshindwa kuzitumia. Maana yake mmekuwa bora zaidi yetu sisi.
Asante, nenda kapumzika kaka.
Sasa wewe kila wakati wako unasema mnajenga timu, mnajenga timu. Lini timu yenu itakuja jenga?
Unataka nisiseme hivyo sasa ili iweje?
Sasa ni mnafungwa kila wakati na mtajenga hadi lini?
Ndio najenga timu sasa.
Manchester United bado hajenga timu mwaka 12.
Mimi umeelewa? Labda nikwambie kitu, kufungwa na Yanga mara 5 au mara 6 ni kawaida kwa sababu ipo ndio ubora wake alionao kwa sasa hivi.
Vumilia tu.
Unaelewa? We all lazima tukubali.
Yes, sahihi.
Na mimi nilikuwa na mimi wakati niko form 6 pale Makongo, kuna mtu mmoja alikuwa anashinda sana biology. Unajua? Kila akiingia na mtihani yeye ana 90, mimi na 30, mimi na 40.
Wewe hapo piga.
Unaelewa vizuri? Nikakaa chini kujua nini nafanya ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunakubali Yanga ni mpinzani ambaye ni mzuri. Unapokuwa unacheza na Yanga lazima ujiandae mara 10 zaidi yake. Yaani yeye kama ajiandaa 50%, unatakiwa kujiandaa 100% kwa sababu ya quality ambayo anayo. Unanielewa vizuri? Ili uweze kupata matokeo. Na Yanga kumfunga dakika ya kwanza huwezi kushangilia mpaka kipenda kipulizo kwa sababu ana consistency hiyo. Unaweza ukatangulia kushinda dakika 90 akarudisha goli.
Sahihi.
Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa timu kama hii ndio sehemu ya kujifunza. Mimi binafsi niseme leo tumepata mpinzani sahihi wa kuipima timu yetu kuelekea kimataifa na mpinzani sahihi kuelekea ligi kuu Tanzania bara ambao inaanza kesho, michezo nayo inachezwa kesho, unaelewa? Kwa hiyo kama tumejipima kwa Yanga ambaye ndio bingwa, tupo na top hii, hatujaruhusu magoli mengi. Okay, wapi tumeferi? Kwenye kiungo, wapi tumeferi? Kwenye ulinzi, wapi tumeferi? Kwenye ushambuliaji. Maana yake mwalimu anakwenda kucement kuongezea yale maeneo ambayo sisi tumepaya ili tuwe bora zaidi.
Sikio lako liko tayari kupata burudani. Bili mjeje njoo.
Kidogo tu.
Huyu bwana anatakiwa asikize, usiondoke.
Usiondoke Dr. Mo. Usiongee Dr. Mo. Kidogo tu, sio sana.
Kuna kutulizana tu, lazima utulize nafsi.
Sio sana. Sio sana Dr. Mo.
Bili mjeje, tupe kitu.
Simba ameshazoea kutugeia utamu, na sisi tumejilia kwa sababu tuna goli moja kakalia, kashaanza kula ndimu.
Tuna hamu
Pacome amewajaza Simba hoitwaba mara sita mfululizo, si tuna wakanda wao, usiweke kiulizo, Yanga ndio baba lao.
habari.
Msimu ndo kwanza mwanzo, tumeshapita na ngao, kama uwapendi makolo tuwazome kidogo au
Asikiza Dr. Atasa! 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 Ila mimi naomba niseme kitu kimoja. Goli kabla hujamaliza. Dr. Mo, wewe ni shabiki kweli wa mpira. Ila nikwambie katika kutafuta haki kuna magumu sana kwenye kupita. Katika kutafuta haki kuna magumu sana.
Kuna magumu sana.
Ila upo njia sahihi.
Hawajikazi.
Kwangu mimi upo njia sahihi. Jikaze, anayeshinda anapitia changamoto. Uchukue hivi hivi. Tumekosa makombe ndio maana sasa hivi tunachukua.
Na senyewe kulinda huu ushindi, nyinyi msitufunge, tunatumia nguvu kubwa kweli kweli.
Sasa Atasa!
Kwa hiyo kaeni macho.